Karibu sana kwenye Yaliyojiri. Mimi naitwa Chombo, niko na mwenzangu hapa mzee wa Kilinge
Naam, Twaib Abdul Usanga.
Abdul Usanga.
Nipo Kilingeni.
Mambo vipi mzee? Uko vizuri?
Safi kwema. Alhamdulillah.
Harakati za kampeni umeziona?
Kama unavyoona michakato
Sasa leo tuko na mambo mengi sana ambayo yamejiri ndani ya wiki hii. Unajua leo tumefanya Ijumaa kwa ajili ya kuchukua habari zote zilizokusanyika ndani ya wiki hii.
kabisa zote za wiki.
Na hizi habari kuna sehemu nyingi zaidi, kuna kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mambo mbalimbali pia yamefanya nini?
Ndio. Dunia iko shared huko sasa hivi.
Yeah, iko yes. Yani sasa hivi dunia iko kiganjani mwako.
Iko shared.
Sijui umeelewa. Sasa kutokea kwenye swala la kampeni ni kwamba katibu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru ameweka wazi juu ya msimamo wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na mgombea wa chama hicho kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Sijui umeelewa.
Mapinduzi
Akiwa kwenye kampeni, Dr. Bashiru ameeleza wazi kwamba zile fununu ambazo zinasemekana huko pembeni kwamba kuna namna yote ambayo Rais JPM yeye ataongeza muda wake kuiongoza Tanzania, ni kwamba hizo fununu sio za kweli.
za kweli. Na wanazipata wapi?
Wanazipata wapi?
Mimi najiuliza kila siku.
Kwa Dr. Bashiru amesema kwamba Mheshimiwa Magufuli miaka 5 ambayo anawaomba ridhaa wananchi wamchague ndiyo ya mwisho kuiongoza nchi ya Tanzania.
So,
Na hii itakuwa ni mfano wa vile ambavyo viongozi wengine waliopita wamefanya. Huu ni utaratibu wa kikatiba ambao umepangwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hakuna chochote ambacho kimebadilika.
sawa kabisa. Tanzania.
Sijui umeelewa wakati wa kampeni.
Sasa washapata jibu waliokuwa wanasambaza wanachokisambaza.
Kwamba kuna fununu za kuongezeka kwa siku za Naam.
Kuna fununu, sijui nini. Kwa nini upike habari? Kwa nini upike habari? Kwa nini uendeshwe kwa hisia?
Kwa nini uwe na mihemko?
Miemko. Kwa nini mpaka tunasemea pamoja sasa? Aisemea bibi yangu Biti Mtopa, tunajisemea pamoja sasa.
Sawa. Lakini ingine kubwa kuliko, Rais Magufuli pia anaendelea na kampeni ambapo amefika mpaka Kigoma, na alipofika Kigoma kule, moja ya mambo makubwa ambayo ameyaeleza mbele ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhusiana na namna ambavyo mkakati wa kujenga barabara kuu ambayo itaunganisha Afrika Mashariki kuelekea mpaka huko Afrika Kusini.
Ndio. Sawa.
Hapa tunazungumzia barabara ambayo itatoka Sudani Kusini, umeelewa vizuri, itapita mpaka Bukoba huku itakuja kutobotoboa mpaka inaelekea South Africa.
Sera kubwa sana hiyo.
Na akawaambia watu wa Kigoma kwamba sasa hivi dagaa zenu mtakuwa mnauza South Africa, kwa maana kutakuwa na miundombinu ya barabara ambayo inaitoa Tanzania na kuipeleka sehemu nyingine.
Sawa. Safi sana.
Na hapo unavyozungumzia kuimarishwa kwa miundombinu ya barabara, manake ndio kuimarishwa kwa uchumi, kwa sababu barabara ama miundombinu inasaidia wao wafanyabiashara kuweza kuingiliana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Hiyo ni moja ya jambo ambalo limetokea kule Kigoma. Lakini jambo la pili, kama kawaida, wasanii wameendelea kupewa thamani, na tunafahamu kwamba Rais JPM alishawahi kuzungumza kwamba wasanii ni moja ya watu ambao wako nafasi ya tatu kama sio ya nne katika kuongeza pato la taifa kutokana na kazi yao, kwa maana wanalipa kodi.
La taifa. Kweli kabisa.
Hao tu ni wafanyabiashara. Muziki ni biashara kubwa ambayo imewaajiri vijana wengi.
Ni kweli. Biashara kubwa. Sio muziki tu, filamu, wanapotoa filamu zao lazima wakakatie stika TRA, kuna pesa pale.
Naam. Naam. Ndio.
Ukaguzi bodi ya filamu, kila dakika moja mtu analipia. Kwa hiyo ni watu ambao wanapaswa kuthaminiwa.
Wanapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye swala zima la kuwapa thamani inayostahili wasanii, na ndio maana Mheshimiwa JPM anatoa recognition wakati wasanii wakiwa wanamsaidia kukitangaza Chama cha Mapinduzi, lakini sio kukitangaza tu Chama cha Mapinduzi.
Ndio. Ndio.
Wasanii wanaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha Tanzania inafika sehemu ambayo imefikia. Hapa tunazungumzia uchumi wa kati, sijui umeelewa.
Sawa, sawa kabisa.
Kwa hiyo hawa wasanii wao wanahamasisha wananchi wengine kwamba hii nchi tumpe mtu ambaye anastahili kuiongoza kufikia malengo ambayo yanatakikana. Na hawa wasanii sio kwamba wako Chama cha Mapinduzi tu, wako ACT, umeelewa vizuri, wako Chadema, umeelewa vizuri, wako NCCR Mageuzi, wako kila sehemu.
Sawa kabisa. Chadema, Geuzi, kila chama. Ingawa kiukweli, so far CCM ndio ina wasanii wengi.
Ndio.
Tena Chadema sijui kama tawa nao. Na nakumbuka kuna mtu aliongea, mgombea, akasema kwamba yeye hana haja ya wasanii. Ndugu yangu, usinivishe ubaya.
Upande wa pili kwamba hana haja, niliyasikia fununu.
Wewe maneno haya hukuyasikia. Sasa kwa nini unashangaa mpaka mimi naogopa?
Bwana hahitaji wasanii.
Hataki wasanii.
Kwa sababu anaona kama wasanii wote wako serikalini.
Wako serikali.
Na sio kwamba wako serikalini, si wanachukua. Kwani kila chama si kina utaratibu wake.
Kila utaratibu.
Nay wa Mitego yeye yupo kwenye chama tofauti kabisa, yuko ACT Maendeleo, yuko Chadema.
Shamsa Ford yuko Chadema.
Umeona bwana, vitu kama hivyo.
Wapo wengi.
Wapo wengi.
Kwa hiyo nao pia wangeweza kuwavuta, wangewachukua na wangefanya.
Na wasanii kusema ukweli wana nafasi yao, wana nafasi kubwa, wanahamasisha.
Ni kweli, kwa sababu wale ndio ni platform ambayo inaaminiwa na Watanzania wengi wa kawaida. Kwa hiyo unapochukua ina maana unatembea na Una wawakilishi wa Watanzania kabisa.
Unawagusa watu wengi zaidi. Sasa kwenye hiyo kitu, na ndio maana Rais Magufuli yeye amekuwa akiwapa chochote kitu kuonesha thamani yao, kwa maana ya kwamba zawadi. Na zawadi ambayo Rais JPM aliamua kuitoa kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kofia. Sijui umenielewa.
Sawa kabisa. Nimeiona
Alitoa kofia kwa wasanii mbalimbali Bongo Flava.
kwa wasanii mbalimbali.
Ingawa kwa jinsi ambavyo nasoma kwenye mitandao ya kijamii, kuna wasanii ambao walivyopata ile kofia walijua labda pengine rais angewapa wao tu, hakuna mwingine. Lakini kilichotokea ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza, Linex Mjeda
Ndio. Nimeona. Tena yake imekuwa ya kiutofauti sana sana.
ana kofia. Imetrendi namna ambavyo ameipokea pale, anapiga magoti, umeelewa vizuri, anaongea maneno ya kilugha, hataki kuvua.
Mjomba wako Mpoto mpaka leo hataki kuvua na ala nayo. Mpaka leo analala nayo, anaamka nayo.
Mjomba.
Wewe hata mimi nisingevua.
Diamond aliyeweka kwenye kabati la tuzo zake kama heshima.
Kwenye kabati kwa heshima tukaona
Alivyopata Harmonize.
Harmonize na tukaona. Kwa pia ikatoa ile notion kwamba ile kofia ilikuwa ni ya mtu mmoja. Sio nielewa. Aha, hujaelewa. Wakulungwa tayari walikuwa wanawaza kwamba ile kofia ni ya mtu mmoja tu.
Kwamba ile pale alivyopata Diamond pengine watu wakajua ni ya Diamond peke yake.
Sasa hivi exactly. Lakini sasa hivi
Mpaka Meja Kunta anayo.
analala nayo, anaamka nayo. Ananunua ngogo huko na kofia yake. Meja Kunta hata sura haionekani. Naomba bamia hapa fungu 4 ana kofia yake. Sio unanielewa?
Lakini kwani wale waliopewa kofia na yule aliyomchezesha rais, namzungumzia Sholo Mwamba,
Ni heshima. Zote ni heshima.
zote ni heshima hizo, tena kisingeli.
Zote ni heshima.
Can you imagine?
Hebu niambie. Rais kayarudi.
Safi. Kwa hiyo kongole kwa wasanii wote ambao wamepata hiyo heshima na pengine kwenye huu mchakato wa wasanii kutumika kwenye vyama vya siasa na nini, lakini pia nimeona umetokea vuta ni kuvute hapa katikati.
Kabisa. Sawa.
Nimeona namna ambavyo comments zimekuwa nyingi upande wa Wema Sepetu pamoja na Batuli Actress wamekuwa wakirushiana maneno kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia nimeona chokochoko za Juma Lokole kwa Jacqueline Wolper akiwa anamuuliza mbona umefuta zile picha za campaign, picha ambazo alipiga kwenye ile mama tembea na mwanao kama sikosei, mama ongea na mwanao kama sikosei, ambayo naye muona ambaye amesimama kifua mbele ni Steve Nyerere.
Batuli. Wa Instagram. Nakuelewa. Ongea na mwanao. Ni Steve Nyerere.
Sijajua, na Steve amekuwa tu akituma, huyu akipigwa dongo huyu anatuma viemoji anacheka na nini. Sijajua ni kitu gani ambacho kimeendelea, ingawa naona kama issue imefika mbali zaidi.
Imefika mbali, lakini pia naomba nizungumze kwa jinsi nilivyoliona hili jambo. Mimi binafsi swala kama hili nimeliona na pengine nina mtazamo juu ya hilo swala. Vuta nikuvute, vuta sio watu wa Mungu bwana.
Uwe mtazamo lazima uwe nao, si watu wako.
Mimi nakuja na watu.
Ndio.
Mimi sina mtu bwana, watu wa Mungu.
Sawa, tuendelee.
Vuta nikuvute imekuwa kubwa sana. Lakini nimegundua kuna timu mbili katika mwamvuli mmoja.
Oh.
Tatizo hilo. Mnagombania fito ilhali mnajenga nyumba moja.
Nyumba moja.
Nazungumzia wasanii wetu wa filamu. Ni watu ambao tunawaheshimu, ni watu wakubwa, lakini kuna vitu wanavifanya vina ruin reputation yao.
Wa Bongo Movie sana. Vya kitoto. Vya kitoto.
Vya kitoto, vinaondoa heshima yao.
Yes.
Na tunashindwa kuwajua kama je, wako kwenye chama kwa mapenzi au kibiashara.
Ama wako kwa kibiashara.
Si unanielewa? Kwa sababu kama ni kwa mapenzi, kwa nini wasiwe united? Kwa nini wasiwe kitu kimoja? Na kama kwenye kitu kimoja wanatakiwa wawe na agenda.
Ajenda yao ni ipi?
What is their agenda? Angalia wa muziki. Unaona kabisa they have agendas. Wao wana agenda, wanafanya
Ajenda yao ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Full stop.
kabisa. Lakini unaona kabisa approaches wanazotumia. Nyimbo zao, nyimbo wanazibadilisha, wanaweka vitu vya ilani, mipango ya chama, vision ya chama, nyimbo zao zile zile nyingine, lakini wanazibadilisha.
Wanaungana. Ndio. Vitu vionjo vionjo vya ilani, Chama cha Mapinduzi na nini.
Hiyo ni strategy. Bongo Movie wana strategy gani? Yao ndo hii, kupigana mawe, kuitana maskeleton.
Skeleton.
Ina maana wewe haya mambo huyajui.
Ndio ile nimeona ndugu yangu. Sasa habari hizi unajua mjini hapa.
Mtu kaitwa skeleton.
Nani kaitwa skeleton? Wema Sepetu ndo kaitwa skeleton.
Kaitwa skeleton. Afadhali jina umehitaji wewe sasa. Kaitwa skeleton.
Na nimeona of course yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba watu tunaitwa skeleton na nini, ameshafanya mahojiano kwenye hiyo issue.
Si unanielewa? Sasa katika swala kama hili sisi tueleweje? Na sio sisi tu, hata hao CCM ambao wanawatumia wanawaangaliaje?
Wanawaonaje?
Wanawaonaje? Where is their patriotism? Kama mlienda kiuzalendo tujue, na kama mlienda kibiashara tujue.
Tujue, kwa sababu pia katika sehemu ya comment naona pia kuna wengine wamedai mamilioni.
Ndo narudi kwenye kibiashara.
Sijui unanielewa?
Wanaharibu na hata maana inapotea.
Wanaharibu. Inaonekana kama Chama cha Mapinduzi sasa kinawanunua wale wasanii, kinawapa pesa.
Kinanunua watu. Of which sio sawa.
Kitu ambacho mimi nafikiri msimamo wa chama kabisa.
Ugomvi wao una jeopardize chama.
Wananchi wa kawaida ambao wanatazama wanafikiria sasa hawa wasanii hususan wa Bongo Movie ambao wanazunguka, labda leo wamezunguka na Mama Samia, kesho wamezunguka na mwenye JPM, labda kesho wamezunguka wameenda kumsupport mbunge wa jimbo fulani anagombea Iringa, wengine wako Dodoma, wakina Mr.
Kabisa. Sawa kabisa. Iringa kina Mr. Lukuvi tunaona wanaenda kwa
Lukuvi na nini na nini. Inaonesha kuna namna, umeelewa vizuri?
kweli kabisa.
Inaonesha kuna namna, inaonesha kama wao wanapewa pesa.
Namna.
Inawezekana hizi, inawezekana labda kwa namna ambavyo mimi hili swala naliona, inawezekana kuna waliopo real ambao wamekwenda kwa lengo la kusupport. Kwa mfano, ukitazama sera ya
Wana mapenzi ya chama. Ongea na mwanao.
mama ongea na mwanao, nikiwaangalia Bongo Movie wengi ni wanawake. Na wanavyosema mama ongea na mwanao, manake hapa moja kwa moja unaona wanamsupport makamu wa rais ambaye ni Mama Samia, which is good.
Ni kweli. Wanaibeba. Mama makamu wa rais. Nice one. Very good.
Umeelewa vizuri eh? Ni kitu kizuri kabisa kabisa, wanainuana, inaonesha upendo na support ambayo wanawake wanayo.
Very good. Kabisa. Wanayo.
Lakini hapa hapa kuna watu ambao kweli wanaenda kwa dhamira ya dhati ya kumsapoti Mama Samia, lakini kuna wengine wanaenda kwa ajili ya maslahi, kuna wengine wanaenda kwa ajili ya tension, kuna wengine wanaenda ili waonekane kwamba wamekwenda, hawakuwa na moyo wao.
Binafsi.
Sasa mimi nataka tu labda nifikirie kwa sauti kubwa kina Batuli, vitu kama hivi vinakujaje, vinakuwaje, vinatokeaje katika wakati kama huu ambao Watanzania tuko serious kufuatilia sera za
Na tunawaamini wao, babu ndo watu ambao tuna access nao ya haraka. Kwa hiyo tukiona mtu kama Batuli ana platform kubwa, ana followers sio chini ya 1,800,000 na 900,000.
Ndio, ndio.
Tunamwamini.
Kabisa.
Kama yeye amekiamini chama fulani, ana uwezo kuwa sumaku ya kutuvuta sisi shilingi.
Kutuvuta wengine huku na kwenda kule, ndio.
Si unanielewa? Lakini tunapomuona yeye mwenyewe yuko pale ndani, lakini pia tunamuona Wema, mtu mwenye followers milioni 6 na huyu sio mtu mdogo, ni mkubwa mno.
Mkubwa.
Nafasi zao ni kubwa, tunawaamini, we have faith in them.
Sana.
Lakini tunapoona matabaka among themselves, wao wenyewe wameji disintegrate, wamejivunja vunja, tunashindwa kujua walienda kwa mapenzi au wamenunuliwa.
Inaleta shida. Inaleta shida. Ipo haja ya jopo la Yaliyojiri kumtafuta Steve Nyerere, kwa sababu Steve Nyerere yeye ni moja ya watu ambao wana organize hawa wasanii hususan wa Bongo Movie.
Kabisa.
Ni mtu ambaye mimi Steve binafsi nasema ukweli nampenda kwa sababu ni mtu ambaye anajua kuendana na upepo, anajua kuendana na tukio, anajua kuendana na hali halisi.
Kabisa.
Yaani ni mtu ambaye akiona fursa huwa anawashika wenzake mkono, anawaunganisha na kwa kitu kimoja, wanakwenda towards fursa.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Hii ni kitu kizuri sana. Steve Nyerere tunakukaribisha.
Ni mtu ambaye yuko tayari kwa muda wowote.
Yeye ni kama baba, kwa sababu under Steve Nyerere wanakubali.
Ni baba, wanampiga mawe, wanampiga mawe lakini wanarudi.
Under Steve Nyerere tunaona Wema kaelewana na Kajala.
Sio kitu kidogo, ni kikubwa.
Tunaona tofauti umetoa. Tumeona Irene Uwoya utofauti wake pamoja na Test Chocolate umeisha kutokana na hii issue. Sijui umeona picha?
Kumbe kuna tofauti.
Utofauti ulikuwepo, waligombana.
Mimi sijui. Asante kwa kunijuza.
Lakini unaona sasa Steve Nyerere tunahitaji kukuita uje hapa kwenye Yaliyojiri ili tuweze kuweka sawa ili swala la mvutano mvutano hususan katika kipindi hichi cha kampeni kati ya wasanii kuleta makundi na nini, wengine kufuta zile picha ambazo mlipiga, wanatugawa, lakini pia wanaweza wakawa wanaharibu intention ya Chama cha Mapinduzi kuwatumia wao.
Wanatugawa sisi. Wana jeopardize heshima ya chama.
Hii ni Yaliyojiri.
Karibu sana.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza Install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri. Kujisajili bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Jambo lingine ambalo limetokea kwenye wiki hii na ni kuhusiana na mvuta ni kuvuti ambayo wiki iliyopita ilikuwa kwenye hot kati ya Mo Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya Simba, klabu ambayo inafanya vizuri sana, pamoja na mheshimiwa waziri wa maliasili na utalii Dr.
Sawa.
Ni Mheshimiwa Kigwangalla, Hamis Kigwangalla.
Kigwangalla.
Kulikuwa na mvutano mwingi sana ambapo huu mjadiliano ulitokea Twitter ambapo Mheshimiwa Kigwangalla yeye alitweet katika hali ya kawaida akiwa kama mwanachama wa klabu ya Simba, akiwa anahoji matumizi ya bilioni 20 za klabu ya Simba ambazo zilitakiwa zitoke kwa Mo Dewji kuingizwa.
Sawa. Ahadi.
Je, zimeingizwa? What's going on? Vitu gani vinaendelea huko na nini na nini? Kwa ilikuwa ni tweet katika hali pengine inawezekana ilikuwa ni katika hali ya utani, pengine ilikuwa katika hali ya kawaida, lakini tweet ikajibiwa na Mo Dewji ambaye yeye aliona kama amekuwa attacked na waziri HK Kigwangalla.
Sawa.
Na ukiangalia moja ya sababu ambazo Mo Dewji alizungumza kupitia Twitter pia, alimwambia kwamba ili swala la bilioni 20 za klabu ya Simba nilishazungumza kwenye mikutano yangu na waandishi wa habari, lakini kaka, naona umeliamua kuliweka ili kwenye mitandao, manake kama kulikuwa na kitu chochote wewe HK ulikuwa unahitaji kukijua, simu yangu unayo, ungenipigia simu.
Sawa.
Sijui unanielewa vizuri.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Umeona logic ya Mo kwamba hili swala kama ulikuwa linakugusa linakutatiza, wewe si unafahamu utaratibu, simu yangu si unayo, ungenipigia mimi ni tuzungumze, kwa nini umeliweka hadharani?
Naielewa. Karibu. Tuzungumze. Hadharani.
Hiyo ndio ilikuwa swali. Kwa hiyo kama umeliweka hadharani, lakini naomba tu nikuambie kwamba ule mpango ambao wewe uliniomba wa pikipiki 20, sijui 20 zile pikipiki,
Sio bilioni au?
ilikuwa ni pikipiki. Ule mkopo ambao uliniomba, mkopo wa pikipiki umeshindikana.
Okay. Kipiki. Na alitaja hadi amount.
Umeelewa vizuri eh? Alichokifanya yeye hapo ni kwamba ameua, amepiga, yani jiwe moja limepiga ndege wengi.
Oh. Ndege wawili au watatu.
Akatoa hoja pale ya mkopo wa pikipiki, hoja ambayo sasa ilimbackfire tena Mheshimiwa HK, ikaonekana kama HK sasa kumbe aliomba mkopo kwa Mo Dewji.
Pikipiki. Kigwangalla. Lakini hiyo haikumfunga mdomo.
Watu lakini yeye kumfunga mdomo.
Kweli, ila ingawa mtu mzima alivuliwa msuli.
Ndio
Ikawa sasa sio mjadala wa issue, ila ikawa ni personal attacks.
wa manufaa ya klabu ya Simba, mambo ya binafsi.
Watu wanavamiana, watu wanaekana nje.
Wanaonekana nje.
Sio, unanielewa? Na sio jambo dogo, kubwa.
Sio jambo dogo. Ukimwangalia Mheshimiwa Kigwangalla unamwangalia kama mwanachama wa klabu ya Simba, lakini unamwangalia kama waziri wa maliasili na utalii, mheshimiwa, na sio waziri, waziri ambaye yupo kwenye kitengo nyeti ambacho kinaingizia Jamhuri ya Muungano mapato makubwa sana.
Sawa kabisa. Waziri. Mheshimiwa waziri.
Hili jambo
Na waziri ambaye amekuwepo kuanzia wangapi wameisha barabarani?
wengi wameondoka, yeye amepiga mitano,
Wengi wameshuka. Mi Afrika sana kituo changu, mi Bamaga. Wengi, lakini yeye yupo naona na gari mpaka mwisho Gongo la Mboto.
amepiga mpaka mwisho, na pengine inaweza ikampendeza zaidi rais ambaye ataingia madarakani akampa tena miaka mingine.
Hii chanika hii. Akaru.
Tanzania ni forgettable, nani asiyejua hiyo issue?
Ni kweli.
Mambo mengi ameyafanya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tweet ile ya Mheshimiwa Kigwangalla, mimi wakati nasoma comments, watu wengi kwa maoni ya watu ni kwamba ulichokisema Mheshimiwa HK ni sawa, ulichokizungumza ni sawa kama mwanachama wa Simba, lakini tukija kama ni waziri, wewe hapa mheshimiwa, kuna kitu unajaribu
Ni kweli. Amefanya vitu vingi sana. Ni sawa. Sawa. Kukuibua.
kukiibua.
Sawa.
Ni kama kuna kitu unajaribu kuchochea
Ni kitu gani? Kina manufaa?
au hakina manufaa.
Je, kinastahili kuibuliwa? Unajua kuna vitu vingine lazima tuvizungumze. Hata kama ni vichungu kiasi gani.
Ndio.
Lazima tuvizungumze.
Lazima tuzungumze, na wewe unayeambiwa lazima ukubali kuvipokea.
Hamna namna. Lazima uvipokee. Kuna yule babu wa Simba katika pitapita zangu nilimsikia anasema zile bilioni 20, kumbuka Mheshimiwa Kigwangalla na Boss Mo walikuwa pamoja tangu day one wanapoingia katika ule mkataba, katika yale makubaliano.
Na Mo. Ala. HK alikuwepo. Mimi napenda kutumia HK, ndio hashtag yake.
Alikuwepo.
HK Hamis Kigwangalla.
Ala, mimi safi sana. Na tunajua Mheshimiwa Waziri yuko flexible.
Yeah, very very very. Ni moja ya viongozi vijana ambao tunawategemea.
Very smart. Tunawategemea.
Ndio.
Lakini bilioni 20 aliziahidi. Hajazitimiza, hajatoa. Lakini kwa kipindi ambacho alikuwepo Simba, kuna vitu alikuwa anafanya.
Kwenye mchakato.
Watu jezi, sijui watu kula, posho, usajili.
Usajili, anajenga saizi hosteli, ndio.
Tunaviheshimu. Sio vitu vidogo, tunatambua, tuna acknowledge.
Tunatambua.
Lakini sasa una step out. Kwa nini ulichokiahidi usikitimize?
Haujakitimiza.
Ndio akasema ni mithili ya mtu ambaye anaenda kutoa posa kwenye familia masikini ya kina Mwadawa Mponda.
Ala.
Umeambiwa bwana mahari ni hii. Mahari milioni 1.
Ndio.
Usilete mahari milioni 1, useme jamani nitaleta. Lakini utazunguka unakuja na kiroba cha sukari, mafuta kula mjali mmoja, una dagaa.
Unawapa kwa mama mkwe huko.
Wale watu wanasema hewala, lakini mwanamume ndo la mahari.
Mwanaume ndo huyu. Kuna jambo la msingi wamelisahau pale la mahali.
Na hata kama uchumba umekufa au tuseme umemuoa, mahari lazima, kwa sababu ni utaratibu.
Lazima itolewe. Na
Na ndo tunaporudi kwenye hii bilioni ambazo tunazungumza, ni kama mahari.
20 ni kama mahali kwenye klabu ya Simba Mheshimiwa Mo kuchukua dhamana ya kuidhamini ile timu.
Hata kama Simba walikuwa ni dhalili kiasi gani, masikini kiasi gani, umewafanyia vitu vingi ndani kiasi gani, katika hivyo vitu vingi sio bilioni 20 ulioahidi.
Lakini ile
Nadhani ndio mjadala huko hapo.
uko hapo. Sasa pia watu wakaja kwa Mheshimiwa HK kwamba mheshimiwa wewe ni waziri ni mtu mkubwa.
Kwa hiyo asiongee.
Kama waziri unavyozungumza mambo kama haya, huoni kama unahamasisha wanachama wa klabu ya Simba waweze kusimama barabarani na kudai bilioni 20 ikiwa wao wanachama wa Simba wanamuona Mo Dewji kama ni mfalme, wanamuona Mo Dewji kama ni mtu ambaye ameikomboa Simba. Ni watu ambao wanashindwa kuidefine klabu ya Simba bila kuwepo na Mo Dewji.
Na Mo Dewji.
Ni watu ambao sasa hivi wanachama, yes, wanachama wa Simba sasa hivi watashindwa kuizungumzia klabu ya Simba, watashindwa kuzungumzia mavuno ya klabu ya Simba, makombe bila kuwepo Mo Dewji kutokana na nguvu yake ambayo ameiweka tangu afike.
Na wengi wana hiyo notion. Ni kweli.
Lakini wenyewe wanachama na uongozi wa klabu ya Simba si umekubaliana naye? Umeona mwenyekiti wa klabu ya Simba anazungumza chochote? Umeona sijui mkatibu anazungumza chochote? Sio wamekaa kule wameridhia? Sasa mheshimiwa, unavyokuja kuyazungumza tena haya mambo, mbona kama unakuja kuchochea? Na ndicho ambacho Mo Dewji yeye anachojaribu kukiwaza kwa sauti kubwa kwamba haya mambo si tunayajadili ndani.
Ndani.
Klabu inafahamu kwamba mimi pesa hizo sijatoa, na sio kwamba nakataa, nakubali pesa ni kweli sijatoa.
Kwa nini usitoe? Basi toa. Unajua tuzungumze ukweli Chombo.
Tuna makubaliano yetu ya ndani.
Hii kasumba, hii jadi ya kutegemea watu fulani kuendesha vyama tofauti tofauti au taasisi ina utumwa mkubwa sana.
Au taasisi, klabu na nini hizi.
Utumwa wa kifikra na utumwa wa kiuchumi.
Ni kweli.
Tuangalie Yanga kilichotokea alivyoondoka Bosi Manji.
Alivyoondoka Manji.
Hali ilikuwa ngumu kwa sababu hakuna vitega uchumi, hakuna nini, hakuna nini.
Ndio. Hakuna mwekezaji na nini.
Mwekezaji ni mmoja, anategemea tu mfukoni awape, sio mbaya kuwapa, lakini kwa nini asigenerate aina ya mazingira timu ijisimamie?
Timu ikawa inajisimamia yenyewe. Tukitaka kumsajili sio lazima tuje tukupigie goti wewe. Tuchukue pesa kutoka kwenye akaunti ya klabu yetu twende tukafanya usajili.
That's it. Mambo yaende.
Tukitaka kwenda kambi Dodoma tuchukue pesa kwenye akaunti, na sio wewe ndio utupangie wapi tunaenda kulala, wapi tunaenda kula.
Nadhani hiyo ndo focus ya Boss Kigwangalla.
Hiyo ndio ilikuwa point. Wewe maoni yako ni nini, mtazamaji wa Zamaradi TV ambaye umeiona hii sakata? Sasa kilichotufanya tuizungumzie hii issue ni kutokana ndani ya wiki hii pia msemaji mkubwa wa klabu ya Simba amefunguka kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wake wa Instagram.
Sawa. Haji Manara huyo.
Na hapa namzungumzia Haji Manara, msemaji machachari kabisa wa klabu ya Simba, ambaye yeye amezungumza, na katika mazungumzo yake ambayo ameyazungumza, mimi sitaongeza wala kupunguza, na kusomea kama ilivyo.
Sawa. Yasome.
Katika Instagram page ya Haji Manara ameandika kwamba katika vitu vigumu kwangu ni kujibizana na watu ninaowaheshimu mitandaoni.
Sawa kabisa.
Kwangu mimi HK ni rafiki, mwana Simba mwenzangu na pia mwana CCM kama mimi. Ila kubwa kabisa ni waziri katika serikali ya nchi yangu. Lazima nimpe heshima zote anazostahili. Na ndiyo maana sijawahi kusema lolote na kokote kuhusu hili sakata la mvutano wa tweet kati ya Mo Dewji na Mheshimiwa HK Hamisi Kigwangalla.
Sawa kabisa. HK. Kigwangalla.
Kaka yangu Hamisi, kwenye mabano Hamisi Kigwangalla, umeandika sana na umesema sana. Ifike mahali itoshe kwa sasa. Nafasi yako ni kubwa katika jamii na nafasi ya Mo nayo ni kubwa.
Kubwa. Sawa kabisa.
Umeelewa vizuri hapo?
Sawa.
Unapoahidi kuja kushambulia huko mbeleni, hata kama kwa maneno, kwa kweli inafikirisha sana. Ni haya haya ya uwekezaji wa Simba au yapo mengine? Mheshimiwa Waziri anaposema kwamba nitakuja kuliamsha dude, ni ukishapita, nitakuja kuliamsha dude ukishapita uchaguzi.
Yapo mengine. Swali alama kuuliza. Yapo mengine.
Sijui unanielewa vizuri.
Mbona alama kuuliza hivi nimeweka?
Hivi hapa, hivi alama kuuliza kama nyoka hivi anatamba tamba.
Hivi. Ni hivi.
Ehe, sasa inafikirisha sana. Manake Haji Manara yeye kwa namna moja ama nyingine anafikiri sana.
Ingine.
Sijui unanielewa. Anasema kusema hizi lugha kipindi cha uchaguzi mkuu ni mbaya zaidi kuliko hiyo ahadi yako ya mwezi Novemba.
Sawa.
Ningeshauri uachane na hili jambo na tujikite katika kujenga taifa letu na klabu yetu. Wewe ni zaidi ya public figure na Mo ni mtu mashuhuri kwelikweli nchini.
Sawa.
Unalo jambo mahsusi, njia sahihi unazijua.
Labda nimalize kwa kukuuliza shekhe wangu, wapi ungeiweka Simba leo hii bila uwepo wa Mo?
Unaona kazi hiyo?
Sijui kama wajua mchango wake katika hizi trophy, kwa maana ya makombe tunazochukua kwa sasa. Je, sisi mchango wetu kwa mabingwa ni upi? Kwa maana yeye Kigwangalla pamoja na Manara wao, kama wao ukimtoa Mo, mchango wao ni upi?
Ni upi?
Mnyonge siku hizi hanyongwi. Anasema mnyonge siku hizi hanyongwi, mnyamwezi wangu unapewa heshima yake tu.
Hanyongwi.
Tuwe na siku njema ndugu zangu. Alimaliza hiyo posti yake
Kwa hiyo unaona mtazamo wa Haji uko wapi hapa?
wa Haji hapo. Hapo Haji mimi nimeipata ka pick side, ka pick side kwamba yeye anatetea, yuko kwenye yeye yuko kwenye Simba.
Ka pick side kabisa. Sidhani kama amejadili issue.
Umeelewa vizuri, yuko kwenye Simba na ameacha maswali hapa ambayo pia maswali haya yameacha comments nyingi sana za mashabiki pale chini.
Yupo kwenye Simba sawa. Lakini Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sijui umenielewa. Na hapo ndipo tunarudi kwenye ile point ambayo ulizungumza mwanzo kwamba haya maswala yanafanya watu sasa waamini kwamba pengine bila Mo hakuna Simba. Na ndicho ambacho yeye pia hapa amefanya nini?
Kuna amekidhihirisha.
Amekiandika, amekidhihirisha.
Unajua issue ameki highlight, amekipaka rangi, amekikoleza kwamba bila huyu hatuna uhai.
Kwamba hii Simba si chochote.
Na ndio maana narudi tena kule. Kigwangalla alikuwa anasemaje? Unatutishia, nitatoka, nitafanya nini?
Usitutishie. Umekuwa ukinipigia simu unatufunga midomo tusizungumze.
Unatufunga mdomo. Kwa ndani kuna fukuto ya perhaps sio hili tu, kuna series ya vitu vingi.
Kuna mambo mengi. Na itakuwa pia HK kuna mambo na yeye anayajua, na ndio maana na ndio maana hata pia hata Mo pia alivyoona huyu kaliongea hili swala akalichukulia kama ni swala la serious, kwa sababu anajua pengine kuna kitu Kigwangalla kama waziri, kama mwana Simba yeye anakijua, na inawezekana pia tension ya Kigwangalla haikuwa mbaya, ilikuwa kama mwanachama, na ile alishaliweka wazi kwamba mimi nazungumza kama mwanachama sio waziri.
Ndo. Of course alikuwa kama mwanachama, kama mwanachama.
Mtazamaji wa Zamaradi TV wa kipindi bora kabisa ya yaliyojiri, wewe una maoni gani kuhusiana na ile sakata?
Yaliyojiri.
Sisi tumeigusia ile posti ya Haji Manara ambayo ameiposti kwa mara ya kwanza kuzungumzia sakata la mvutano kati ya Mo Dewji pamoja na HK. Je, wewe una maoni gani? Unahisi Haji Manara yuko sahihi kuomba kwamba HK ya mambo yanabidi yaishe?
Yaishe.
Si mambo mazuri sana? Ama unahisi kwamba pia HK yuko sahihi
Ku address hii issue.
kuifumua hii mada ya bilioni 20 za klabu ya Simba, au kuahidi kwamba ngoja uchaguzi upite Novemba na aliamsha dude baada ya Oktoba?
Utatupa comment.
Utatupa comment kupitia sehemu ya comment hapo YouTube na Instagram page.
Tunaisubiri.
Tunatumia Zamaradi TV.
TV.
Hiyo ni moja ambayo ya story ambayo imejiri ndani ya wiki hii.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Sasa turudi tena, tuje hapa pa kwenye jiji letu hili, jiji la mambo mengi, Dar es Salaam, ambapo tunavuka toka hapa mjini tunafika mpaka Chanika.
Dar es Salaam.
Chanika bwana, kuna sakata kubwa sana ambalo limetokea kule kuhusiana na hii tunaita tuitaje, mimi ningeweka brutality, yani ni kama ukatili fulani, ni kama ukatili ambao hawa tunasemaje kwenye mahakama kuna mtu, kuna mshitaki na kuna mshitakiwa.
Okay. Nimeliona. Ukatili uliopitiliza. Namshtakia. Sawa.
Yaani kuna mtu anayedai jambo fulani na kuna mtu ambaye anatakiwa kujibu madai ya mtu fulani.
Kujibu.
Sasa madai kutokea kwenye familia ya Bwana Stefano na mke wake Maisha, ambao wao walipata bahati ya kuwa pamoja na kuweza kuanza kutengeneza familia yao. Huyu Maisha ni kabinti tu hivi kwenye miaka 20 ambaye amepata bahati ya ujauzito na kujifungua mtoto wake wa kwanza, ikiwa ni uzao wake wa kwanza akiwa na Stefano kutokea Chanika.
Sawa. Wa kwanza naelewa. Oh, Chanika.
Sasa sekeseke lililotokea ni kwamba siku ya kujifungua kulikuwa na mambo mengi ambayo yameleta sintofahamu baina ya familia ya Bwana Stefano pamoja na wafanyakazi wa hospitali ya maternity inayojulikana kama Nguvu Kazi, iko pale Chanika. Ni hospitali mahususi kwa ajili ya kuhudumia wakina mama wajawazito pamoja na watoto.
Serikali au ni okay.
Ni ya serikali hii, umeelewa vizuri eh?
Mm.
Kilichotokea ni kwamba huyu mama alikwenda hospitali kwenda kujifungua. Baada ya kujifungua, kuna mazingira ambayo yalileta utata baina ya hawa familia pamoja na wale wauguzi wa ile hospitali.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza kutokea kwa mlalamikaji, analalamika kwamba baada ya kujifungua siku ya tarehe 8, wakati ule wa kujifungua kwa utaratibu, kwa wale ambao wenye experience wataturekebisha kama kuna sehemu tutakosea, ni kwamba mama akishajifungua kitu cha kwanza ni kuoneshwa mtoto wake kwamba hongera, mtoto ni huyu.
Mm. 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 Sawa kabisa. Nadhani hiyo ni sawa. Ni kweli kabisa.
Umenielewa? Lakini pia hongera, huyu mtoto ni wa kike ama wa kiume.
Wa kiume. Nadhani niende extra mile kidogo hapo kwenye hongera, huwa wanampa yule mtoto ana kutengeneza bond.
Amkumbatie japo kadakika kimoja.
Sio, unanielewa?
Umenielewa vizuri? Apate kajoto kale.
Nadhani hiyo ni desturi ambayo it has always been there.
Wale wazazi wanaelewa haya mambo.
Iko pale. Ni desturi ambayo iko pale kila siku.
Sijui umenielewa? Naam. Kwa sasa hizo desturi ambazo zimezoeleka katika hali ya kawaida. Desturi ya tatu ambayo sikuizungumza ni kwamba kitaalam, mama akishazaliwa huwa anatenganishwa na mtoto wake kwa wakati kidogo na akishajifungua.
Mama akishajifungua.
Kwa hiyo akishatenganishwa na mtoto, alama pekee ambayo inamjulisha kwamba huyu ndio mtoto wake huwa wanafungwa kitu kama ribbon hapo kwenye mkono ambacho kinakuwa na namba maalum ambazo wenyewe matabibu ndio huwa wanazifahamu kwamba labda kwa mfano tu mathalan, mimi mama moja, mtoto wangu atakuwa namba moja.
Ni kweli, ni kweli. Wana mbili.
Hii namba moja kwamba moja moja kwa
Namba moja pia. Jua mbili ili mtengeneze hesabu.
upate tatu, unanichanganya.
Usichanganyike tu, tupo kwenye yaliyojiri.
Kwa hiyo kama anafungwa mama labda moja na mtoto moja, kwa hiyo ni kwamba wewe mama namba moja, mtoto wako kule ukienda kwenye wodi ya watoto namba moja amefungwa kifaa hapa au kiriboni kimeandikwa namba moja, huyo ndo mwanao, jinsia ya kike.
Moja moja. Utamkuta namba moja ile. Moja.
Hivyo vitu kwa huyu mlalamikaji ambaye ni Maisha havikufanyika kabisa.
Kabisa.
Na mbaya zaidi, baada ya yeye kujifungua, hata ndugu zake ambao walikuwepo eneo la hospitali ambapo yeye amepata bahati ya kujifungua hawakushirikishwa, hawakuambiwa kwamba mtoto aliozaliwa sasa hivi, kwa sababu mama anavyoingia kwenye wodi tena, huyu kwa bahati mbaya ama nzuri alijifungua kwa njia ya operation, umeelewa? Kwa hiyo lazima kuna kuwepo watu, ndugu jamaa na marafiki ambao huwa wanasimamaga wamechanganyikiwa karibu na ile sehemu ya mtu anayofanyia operation, kwa sababu unajua operation ni kitu ambacho kila mtu anastuka, mtu hawezi kukaa, umeelewa vizuri ama namna gani vipi?
Ni kwa huyu. Either utoke hai na kuna pepa una sign kabisa.
Sasa lazima usaini. Kwa hiyo ndugu walikuwepo pale nje wakiwa wanasubiri matokeo ya ndani, lakini kwa bahati mbaya hata wale ndugu walikuwa hawana taarifa zozote. Taarifa ambazo ndugu baadaye wamekuja kuzipata baada ya kufuatilia ni kwamba mtoto amezaliwa, yuko kapata shida kidogo na tunafanya utaratibu, amepelekwa Amana Hospital kwa ajili ya kuangaliwa zaidi. Hapo ndipo sintofahamu ilipofanya nini, ilipotokea.
Ilipotokea.
Anatokaje mtoto mdogo kutokea Chanika kupelekwa Amana Hospital bila taarifa ya wahusika, kwa maana wenye mtoto?
Fa ya wahusika.
Sasa hapo ndo shida ilipotokea.
Mama.
Sasa hiyo haikuwa shida. Shida imekuja kutokea zaidi baada ya siku yake ya pili kuja kupewa taarifa kwamba yule mtoto aliozaliwa jana amefariki dunia.
Wagosi wa kaya mpo? Au niwarudishe tena wagosi wa kaya waimbe ule wimbo wao?
Umeelewa vizuri hapo ndugu yangu?
Si unakumbuka ule wimbo wa wagosi wa kaya walimbaga hospitali fulani ya mkoa fulani? Si unakumbuka ule wimbo?
Na ukumbuka wapi?
Sasa
Sikumbuki, nikumbushe ndugu yangu.
ndugu yangu. Jamani, hauna ule wimbo wewe? Hujawahi kusikia?
Tutautafuta.
Watutafutie hapo studio atuwekee.
Labda editor wetu Megi atatuwekea.
Atuwekee ule wimbo.
Sasa hicho ndio hicho ambacho kilichotokea katika hiyo karne, katika hizo mambo.
Tunarudi nadhani katika hiyo karne, katika nyakati hizi.
Zamaradi TV tukapigiwa simu tukaambiwa kuna sekeseke kama ilivyo ada yetu.
Seke seke kubwa. Si tunatia timu.
Tunagusa jamii kwa namna ambavyo inawezekana.
Kabisa.
Tukaona hili jambo ni zito, lazima twende tukaliingilie kati tuone imekuwaje.
Na letu.
Baada ya sisi kwenda na timu nzima za Zamaradi TV kwenda kufuatilia ni kitu gani kimetokea, tukapata hayo maelekezo ambayo tuliyapata kwa upande mmoja, upande wa walalamikaji.
Sawa.
Tukafuatilia mpaka ofisi ya serikali za mitaa, kwa maana ya serikali sasa, tukapata kibali, tukazungumza na mwenyekiti. Mwenyekiti taarifa of course zilikuwa zimemfikia, na hapo ndipo pia sisi tukapata tena go ahead ya kwenda kufuatilia kwa undani zaidi hospitali kitu gani ambacho kimetokea.
Kilitokea.
Lakini kwa ufupi tu ni kwamba Kumetokea hiyo sintofahamu kutokea Chanika na mazingira ambayo yametokea ni kama hayo.
Mm. Mm.
Lakini ukiachana nayo, unanisikiliza vizuri Abdul, kabla tujagusa kwa uguzi, hawa hawa ambao wanalalamika wanadai kwamba kuna wakati mmoja ya muuguzi alikuja kuomba hela ya pampasi kwa mama huyu ambaye amejifungua, wakati taarifa za awali walizungumza kwamba mtoto ameshapelekwa Amana majira ya saa 2 usiku.
Wauguzi wanasemaje? Nakusikiliza. Eh. Mm. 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 Amana. Mm.
Walikuja mtu akaomba hela ya pampasi, wakati huo tayari mtoto ameshapelekwa Amana, taarifa za awali.
Amana.
Sijui unanielewa.
Mm.
Kwa hiyo swali lilikuja, je, ile pampasi iliyokuja kuombwa katika wakati ule ambao sisi taarifa tulishapewa kwamba mtoto yuko Amana, ile pampasi ilikuwa inaenda kumvalisha nani na ule mtoto yuko Amana?
Mm. Mm. Ilikuwa inaenda kumvalisha nani? Mm. Jamani, wauguzi mnatafuta maneno.
Mbona kuna kizungumkuti hapa?
Wauguzi mnatafuta maneno.
Kuna shida gani?
Jamani, semeni na njaa zenu. Bado tu mpo.
Sijui unanielewa vizuri.
Kama umeenda kukopa mikopo huko mingi mingi na kuchanganya mshahara wako nyonde nyonde ueleweki, kwa kweli tafuta kipoli ukalime matembele.
Kwa wewe unahisi nini?
Kuliko hii miaka 30 unaitafuta.
Ngoja kwanza, wewe unahisi nini?
Naogopa hata kusema.
Unaogopa kusema?
Naogopa kwa sababu sina uhakika.
Usiogope, sema.
Unajua hivi vitu vinataka uwe na uhakika.
Huna uhakika. Sasa uhakika Zamaradi TV tunao kwa sababu tumezifuatilia hizi habari kwa undani zaidi kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Mm. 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 Mm.
Kutokana na namna ambavyo tulifuatilia, ikaonekana kwamba kunatakiwa kufanyika kikao cha familia ambacho kitakutanisha kati ya family hii ambayo inalalamika pamoja na uongozi wa hospitali ya Nguvu Kazi kwa ajili ya kulijadili, kwa sababu hili swala lishakuwa swala.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo siku zote wanasema meza huamua mambo, wakaamua
Swala lishakuwa swala. Mambo. Kama ishafika hadi hapa kwenye meza yaliyojiri. Swala dogo hilo.
sio swala dogo, wakaamua wakae sasa waweze kulijadili hili swala linafanyikaje.
Oho. Mm.
Lakini baada pia kupata mahojiano baada ya wale watu kutoka kwenye kikao kile, baba wa mtoto akasema mimi bado sielewi, hawa watu wanataka sisi wanataka wayamalize.
Mm. Ina maana katika mazungumzo walizungumza nini?
Sasa baba anahoji, tumalize nini kwa uzembe?
Wanayamalizaje kwamba mtoto amefariki? Naomba niulize swali hapo hapo. Wameonyeshwa mwili?
Madai kwanza ya familia hawataki kwanza hawaamini kama mtoto kafariki kutokana na hayo mazingira.
Mwili wameonyesha amefariki. No. No.
Na kama nyie mnawataka hawa wakachukue mwili, sasa wataendaje kuchukua mwili ambao hawaufahamu?
Mm.
Tulifanya pia mahojiano na baba mzazi wa Stefano, kwa maana ya babu, yani babu wa yule wa mjukuu huyu, ambao wao hawaamini kama kafariki, wanaamini kuna namna yoyote ambayo imefanyika kwa imani zao.
Mm. Mm. Wa mjukuu ambaye amefariki. Namna karne hii kama ipo kweli, wewe nesi, wewe muuguzi, na kuona na kigauni chako una hali mbaya.
Sasa namna ipi kama ipo kweli katika wakati huu? Inakuwaje? Sijui unanielewa vizuri eh?
Sema na shida zako.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Na hivyo vindula vyako unapita pita tu, oh, ndugu yangu.
Na katika Abduli, katika maelekezo, katika kuhojihoji pia kuna tendency katika ile hospitali, pia kuna mambo ambayo yameshawahi kutokea huko nyuma na story wametoa wenyewe, kila kitu si tunacho mezani.
Ah. Mm.
Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Na mahospitali kumekuwa na vitu ambavyo vinatokea tokea namna gani vipi na nini.
Mm.
Sasa mazingira ambayo ipo hiyo issue ya Chanika ni kwamba mpaka sasa hivi ile familia bado ina kinanga, ina kiranga cha kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimetokea kuhusiana na mtoto.
Na kila haja ya kuamini kuhusiana na mtoto wao.
Aidha mtoto kafariki, na kama kafariki huyo mtoto kwa nini hatukupewa zile taarifa za awali? Kwa nini alisafirishwa kwenda hospitali?
Kama ana pneumonia, kama ana nini, hatujaambiwa chochote.
Kwa nini alipelekwa hospitali?
Hivi kweli ni sawa hiyo?
Kwa nini alipelekwa hospitali bila taarifa ya familia, bila taarifa ya mtu yoyote kujua?
Mm.
Lakini hatukuambiwa jinsia.
Mm.
Mama anakataa, ingawa kule kwenye kikao ambacho kilifanyika baina ya madaktari pamoja na baba wa mtoto pamoja na baba wa mzazi, kwa maana ya baba wa kijana huyu mwenye mtoto, babu, umeelewa?
Mm. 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 Babu. Mm. Mm.
Madaktari wanasema kwamba sisi tulimuonesha mama huyu aliojifungua mtoto na jinsia tulimwambia, ila mtoto alipata matatizo wakati wa kujifungua, alikunywa uchafu.
Mm. Mm. Dawa. Mm.
Kwa hiyo ikabidi tufanye uamuzi wa haraka wa kumpeleka Amana kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto.
Kokoa sawa. Kwani usimpe mtu taarifa?
Sisi kama madaktari tulifanya kazi yetu kuhakikisha kwamba mtoto abaki salama, lakini bahati mbaya mtoto kafariki kutokana na hiyo kitu. Kwa hiyo kosa kama labda lilifanyika kwa madaktari, maana yake kosa lao wao pengine ni kumtoa yule mtoto kumpeleka Amana bila taarifa ya, bila kutoa taarifa kwenye upande wa familia.
Mm. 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 Ya. Nesi Mwasu. Nesi Mwasu, nakwambia ili janga lako.
Sasa tulizungumza na mkurugenzi wa ambaye kimsingi Ded, yeye ndo alikuwa na mamlaka kulizungumza hili swala.
Mm. Mm. Mm.
Tulifuatilia kiundani, tukaenda mpaka kule
Mm.
I mean, tukaenda mpaka Chanika na tukatoka Chanika of course tukaenda mpaka Amana Hospital, tukaweza kufuatilia Amana Hospital na tukapewa maelekezo mazuri tu ya wapi tutapata taarifa sahihi kutokana na hii issue kicho kisanga kilichotokea.
Wilayani. Kuhusiana na hicho kisanga.
Na uzuri ni kwamba date wa halmashauri ya manispaa ya Ilala alitupa ushirikiano mzuri, akapokea simu. Hatukuweza kumpata personal kwa maana ya hivi one to one, lakini tuweza kumpigia simu na akajibu kwamba hizi taarifa tayari zimeshafika ofisini kwake kama date, na yupo mbioni kuhakikisha ili swala linakwisha.
Kilichotokea. Tunasubiri tume ifanye kazi yake, babu swala lishakuwa kisheria zaidi, babu ni swala nyeti, swala tata.
Ambayo yeye kufanya kazi ilishakuwa kisheria.
Basi tusubiri tuone baada ya matokeo na sisi tutakuwa na cha kuzungumza.
Tusubiri mtuone. Tutafuatilia baada ya siku 4 tutalifuatilia hili swala, tutakwenda pia kuzungumza hapa hapa, tutakuletea matokeo na kizuri zaidi tutapata pia kibali cha kwenda kuzungumza na madaktari ambao wao walikuwepo kwenye siku ya tukio, ilikuwaje, lakini kutokana na protocol, kutokana na utaratibu wao hawakuwa na chochote cha kuzungumza.
Na kwenye meza yako yaliyojiri hapa hapa tutakupa mrejesho kabisa. Cha kuzungumza.
Huku juu tulikopiga simu ndiko ambako taarifa zinatoka na zinatakiwa zipatikane huko kuhusiana na hizi hospitali ama tatizo lilikofanya nini lilikotokea. Ingawa msimamo wa baba anasema kama kweli ni mwanangu yeye ndo kafariki, basi tukapime DNA.
DNA. Maneno.
Sasa maneno, mtoto si yuko kule. Na hapa tunavyozungumza leo ni siku kama ya 8 ya 7 tangia hicho kisanga kimetokea.
Stefano anataka DNA.
Stefano anataka DNA.
Kwanza mimi ninachohitaji ni mwanangu. Serikali nisaidie nipate uhakika wa mwanangu, na kama mwanangu amefariki kama wanavyosema wale madokta, basi nilikuwa naomba vipimo vitumike,
DNA ionekane kama ni wa kwako.
DNA ionekane kama ni wa kwangu au sio wa kwangu, maana mimi ndo baba mtoto na mama mtoto yupo ni mzima. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu serikali nisaidie kwenye hilo.
Kwa mfano ungekuwa ni daktari, umefanya hilo tukio,
Tukio gani unaolizungumza wewe?
maoni yako ni nini kuhusiana na sakata? Unaweza ukafuatilia sakata hili sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, iko Zamaradi TV.
Usinivishe maneno. Tukio gani?
Tumekuletea kisanga chote sehemu ya kwanza na ya pili.
Kabisa.
Nenda katazame ili uelewe hichi ambacho tunakizungumza kutokea huko Chanika kwenye hospitali ya Nguvu Kazi.
Tunakizungumza.
Mimi nafikiri kwa uweledi na nafikiri pia kwa namna ambavyo naamini wauguzi wetu wana mapenzi ya dhati na sisi, hakuna kitu kibaya kimetokea, isipokuwa tutakuja kupata matokeo zaidi baada ya tume iliyoundwa kuleta uchunguzi wao uliofanyika.
Siwezi kuwasemea kama hakuna kilichotokea ama kipo kilichotokea.
Imani yangu, yani mimi naamini.
Imani yako. Mimi bado nadili na Nesi Mwasu. Babu kuna kina Nesi Mwasu wengi mjini.
Hivyo Nesi Mwaso ndio kina nani?
Endelea kufuatilia yaliyojiri.
Sawa, kwa kumalizia malizia, mziki wa Bongo Flava unazidi kufika mbali.
Sawa. Na.
Diamond amepata featuring kwenye album mpya ya Alicia Keys na ngoma namba 4, track namba 4 katika track 15.
Wow.
Umeelewa vizuri?
Jambo jema sana, jambo jema.
Diamond yupo pale ndani, ametisha.
Sana.
Unajua nataka niweke clear kitu. Kuna watu wanasema si hatuzungumzi habari za Diamond. Mimi nasema wazi. Sisi tunazungumza habari, hatuna shida na mtu yoyote. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Hatuna shida na mtu yoyote. Tunazungumza kila kitu hapa. Kile kitu ambacho kinahitaji hichi ni habari, sisi tunapandisha. Na kama hivi amefanya vizuri na ametisha.
Tunazungumza.
Umeelewa vizuri eh? Amefanya vizuri ingawa kuna comments nyingi kwenye upande wa YouTube ukipita watu wengi wanalalamika kwa nini Diamond amepewa sekunde almost 4 to 5 ambazo ameimba kwenye hiyo ngoma.
Kwenye nini? Wimbo.
Sijui umeelewa eh?
Kwa hiyo alitaka adominate wimbo mzima.
Huo wimbo. Watu walitaka ni heshima.
Jamani, hata kuwepo tu pale inatosha.
Na sio yeye tu, kuna wasanii wengi wa Afrika ambao wameshirikishwa wakatoa kionjo kidogo tu, lakini kuwepo kwenye cover la Alicia Keys sio jambo dogo.
Sio kitu kidogo.
Lakini hawa watu pia, yes, of course, of course.
All over the world ushafika, ulimwenguni, duniani.
So shout out kwa Diamond na timu nzima WCB kuweza kufanya hicho kitu kwa kikubwa.
Kwa kabisa.
Umeelewa vizuri? Jitihada tunaziona na tunaamini kwamba mwaka unakwisha vizuri kwa mziki wa Bongo Flava kwenda sehemu nyingine, kwa sababu leo ni Diamond amemwangalia, kesho kutwa tutaangalia ni nani mwingine.
Tunaziona. Kesho imejakunta kabisa.
Kesho Meja Kunta anashangaa kaenda na Meja Kunta, huyu Swizz Beatz ambaye ni mumeo na Alicia Keys ndio alisikiliza ngoma na akafanya ngoma ikatrendi mpaka Marekani. Sijui umeelewa?
Na.
Nikaona mpaka 50 Cent alishaye kutweet kwamba kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye distribution na hizi kwenye, yani kwenye records labels za music wanajaribu kupush vitu ambavyo havistakiki kusikika. Yani kwa maana kwamba kuna baadhi ya wasanii wakubwa wanajaribu kuwapa attention, yani sijui unanielewa.
Alikuwa anamaanisha nini huyo naye?
Ilikuwa ni afu sijaona watu wanaizungumzia hii issue. Ilikuwa ni 50 ile wakati ambao Swizz Beatz anashare hizi ngoma za Wanga na ngoma zingine nyingi, umeelewa vizuri eh? Na kipindi hicho pia kulikuwa na ngoma nyingi sana za Afrika, wasanii wengi wakubwa wanazisikiliza, umeelewa vizuri, zina pop.
Ambazo zilikuwa zina pop.
Fat Joe alishaye kusikiliza ile ngoma ya Gauo, ile King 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 Gauo, so unaipata Gauo ya nini ile pale.
I do, naipata.
Kwa hiyo Katika kile sasa 50 naye ni mtu ambaye anapenda sana, ni mtu ambaye ana ego sana. Kwa hiyo naye akatweet na nini.
Ana wazimu.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo yes saizi uko kwenye movie sana.
Yeye mwenyewe sasa hivi kashaishiwa na nini? Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona
Hebu atuache bwana. Meja Kunta kang'aa, asilete nani Mtimanyongo.
na Lavalava kang'aa, Diamond kang'aa na vitu kama hivi. Kwa hiyo haya ni yeah.
Watu waende duniani, waende ulimwenguni, sababu tunacho cha kuofa.
Kwa hiyo haya ni matokeo mazuri ya Diamond.
Wanataka mng'ae nyinyi tu.
Kwa hiyo ni matokeo mazuri ya Diamond kutokea WCB.
Matokeo mazuri kabisa.
Of course mimi nimesikiliza ngoma, ngoma ni kali na nimependa namna ambavyo yeah, mimi nimesikiliza ngoma ni kali, ingawa comment watu wengi tumelalamika, mimi nikiwepo mmoja wapo kwamba kwa nini
Mimi sijaisikiliza, nitaisikiliza baada ya hapa. Huyo mtu anaweza akaingia kwenye ngoma hata kwa sekunde moja na ikawa ina maana.
akakohoa tu.
Siwezi kujudge chochote, siwezi kuzungumza, kufinalize, ngoja nikasikilize, nione hizo sekunde zina impact au ni sekunde tu za uongo uongo.
Kwani huyu Kaisikilize. Kaimba, mimi nimependa kila kitu.
Kaimba.
Ni nyimbo nzuri sana.
Basi sawa.
Kwa hiyo unaweza na wewe ukachukua time yako kwenda kusikiliza huo wimbo.
Naamini sikio lako.
Kwa hiyo kongole kubwa kwa Diamond Platnumz na WCB Family kwa kitu kikubwa ambacho amekifanya, na sisi tunaiheshimu na tunai appreciate pia.
That's it. That's it.
Lakini kwa kumalizia tu nikwambie good news kutokea Zanzibar tarehe 21 ambayo itakuwa ni Jumatatu, timu nzima za Mara TV tutakuwa pale Unguja. Sijui unanielewa vizuri, kuja kukupa kinachojiri kwenye ufunguzi wa makazi mapya apartment hii na kutobolea wewe ndugu yangu. Siwezi kukuficha kwenye hili. Hawa ZSSF mradi mkubwa mno, sijui unanielewa.
Mradi mkubwa sana ZSSF.
Huu mradi mimi umenistua.
Hawa watu wanafanya kazi bwana. Mimi nadhani mifuko mingine ya hifadhi ya jamii iige.
Iige mfano wa ZSSF. Sijui umeelewa vizuri eh? Sasa mradi mkubwa bwana bwana bwana.
Iige. Tuna mifuko sasa hivi michache. Zamani ilikuwa mingi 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 mingi.
Sasa
Mheshimiwa Rais kafanya busara, imekuwa michache. Sasa hii michache tuone impact, especially huku bara.
tuungane. Irudi kwa jamii. Ndio.
Na hata comment naonaga watu wanakumbushia sana mifuko yetu ya hapa bara.
Sasa
Na mimi kama muhanga niko bara naona.
Na moja ya sifa za ZSSF ni kwamba ukishastaafu yale mafao yako hayachelewi.
Msifanye hivyo. Do you see?
Kuna watu wengi saizi wanalia mafao hayarudi kwa wakati, watu wanateseka, wana mwaka mzima tangu wamestaafu.
Wanalia. Wakina Bikwayo.
Umeelewa vizuri?
Bikwayo kastaafu tangu mwaka gani? Anakaa mpaka leo anaswampa kiatu kimeshaisha.
Mimi pia kuna ndugu yangu naye amestaafu tangu mwaka jana mpaka leo hajapata hata yale malipo ya mwisho wa mwezi ya malimbikizo.
Sasa ni nini?
Lakini ZSSF hilo tatizo kwisha.
Hakuna. Safi sana.
Ukishajiunga na mfuko wa hifadhi ya watu wa Zanzibar ZSSF, matatizo yanakwisha.
Safi sana. Safi sana.
Kwa hiyo kuanzia tarehe 21 tutakuwepo pale Mbweni Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria hii ambayo ZSSF wanaifanya.
Safi sana. Zanzibar. Historia.
Na uzuri ni kwamba hili tukio sio dogo, litahudhuriwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiongozwa na waziri wa fedha na mipango.
Heshima hiyo.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya wote ni kuwa kwa sisi ambao tutakuwa bara kuhakikisha tuko active kwenye page ya Zamaradi TV, kwa sababu matukio yote yatakuwa yanaruka kutokea live huko za hata yaliyojiri Jumatatu exclusive huko huko Zanzibar.
Nakuelewa. Hata yaliyojiri exclusive vitatokea huko huko.
Lakini pia wanawake siku hizi wanafanya vitu vikubwa sana, na kupitia Malkia Account CRDB wameamua kumkomboa mwanamke.
Kaa tu mkao wa kusubiri. CRDB Nimeona dhamira yao ni ya dhati.
Una miaka 18, umeshafanya biashara zaidi ya miezi 6, una kitambulisho chako cha mjasiriamali, una lengo la kufika mbali na biashara yako, una lengo la kutimiza ndoto yako kwenye swala zima la kujiajiri na kujiwekeza katika biashara. Mimi nawapeni siri wa kina mama, nawapendeni sana. Bila biashara huwezi kufika popote.
Nawapenda pia kabisa.
Jambo la msingi, kupitia Malkia Account ya CRDB Bank, wao wanakupa hiyo fursa. Ukishajiunga na Malkia Account, una uwezo wa kuweka pesa zako kule, alafu riba yao ni nafuu.
Kabisa. Afu mno.
Umeelewa vizuri eh? Hakuna makato ya ajabu ajabu.
Hakuna.
Lakini kitu kingine, unapata mkopo. Hakuna biashara bila mkopo. Na siri ya mwanamke wa kijanja sasa hivi tayari ameshajiunga na Malkia Account kutokea CRDB.
Hakuna.
Sasa nenda kwenye tawi lolote lililopo karibu yako kwa maelekezo zaidi. Na uzuri ni kwamba utapokelewa na mwanamke mwenzako kuhakikisha anakuambia kila kitu kuhusiana na Malkia Account.
Kuna watu wakarimu wakina Madam Rachel, wana exposure, wanajishusha, wanazungumza vyema.
Ndio. Naam, naam. Naam, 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 naam. Kabisa. Dada wa kazi na yeye
Mambo ya kusubiri naniu kuweka hela kwenye vibubu, kucheza maupato kwa Mama Juma, hayafai.
yamepitwa na wakati hayo. Hatuweki hela kwenye vibubu saizi, tunaweka kwenye akaunti ya Malkia.
Nyumba ikiungua mnalia na vingi sasa, madole puani.
Tunaanza kushikana uchawi.
Si ndio? Nyumba ikiungua mtu analia nyamaze. Mama Shua nyamaza, mama Shua nyamaza, nini? Kumbe kuna hela pale. Analia na mengi, sio godoro tu.
Sawa. Kwa hiyo unaweza na sisi tunataka kumfungulia akaunti dada wa kazi, Malkia account.
Kwani usiende CRDB? Lazima tutaanza naye.
Tutaanza naye.
Zile hela anazobaki baki pale za kununua majani maboga za nini, kucheza kamari sasa bora akaziweke.
Anazobaki kule anazochukua na nini kucheza kamari tena.
Dada kazi hujaona hiyo?
Mimi simo. Mimi naitwa Chombo.
Tena inarudi muda si mrefu. Hii ni yaliyojiri. Mimi mzee wa Kilinge, Abdul Usanga.
Mimi na mzee wa Kilinge. Shout out kwa Megi, yeye ndo ametufanya sisi tuonekane hapa.
Kabisa.
Lakini pia mimi kibinafsi kabisa nimenyolewa na sehemu moja kwenye saluni ya Petmani Rasta Safi, iko pale Palestina. Wao ndo wamehakikisha nanyoa vizuri, na Mr.
Okay. Oh.
Abduli pia atakuwa ananyoa pale.
Nitaanza.
Sabrina, shout out to you, lakini pia shout out kwa mtu mmoja anaitwa Kinyozi mwenye kipaji, yeye ndo anahakikisha cutting inakaa sawa.